Asante pia msemaji wa waigizaji Tanzania Jimmy Mafufu. Wataalamu wakizungumza hautakiwi kuongeza neno. Acha neno la wataalamu liishi na watu wajifunze kupitia wataalamu. Tumesema ni documentary ya kuelezea msimu wa kihistoria ulivyokuwa, na hapa muelewe vizuri ndugu zangu waandishi wa habari, sio documentary ya kueleza historia ya klabu ya Young Africans. Ni documentary specific ya kueleza msimu wa kihistoria ambao tumeupitia, msimu wa 2022-23. Historia ya Yanga iko wapi? Tumezungumza kuhusu msimu mmoja documentary yake. Historia ya Yanga iko wapi? Klabu yenye miaka 88. Tumezaliwa tumeikuta, wako watu pia watakuja kabla yetu wataikuta hii klabu. Historia yake iko wapi? Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said kwa kushirikiana na viongozi wake wa kamati ya utendaji, hili jambo wamekwenda kulijibia. Uongozi wa klabu ya Young Africans pia unaandaa kitabu cha historia ya klabu ya Young Africans, na hili watashirikishwa waandishi nguli Tanzania. Waandishi nguli watashirikishwa kwenye kuiandaa historia ya klabu ya Young Africans. Kwa hiyo kwa Jumatatu tunakwenda kuzindua documentary ya mafanikio ya msimu wa 22-23, alafu mradi mkubwa wa kuja kuizindua historia ya klabu ya Young Africans upo jikoni, na inshallah panapojaliwa tutakuja kuuleta kwenu ili mashabiki wanachama Young Africans kokote pale wawe na nafasi ya kuijua klabu yao ilipotokea, yaliyopitia mpaka hapa ambako tumefikia. Hapa nichukue fursa hii pia kumkaribisha sasa mkurugenzi wa matawi na wanachama Haji Mfikirwa azungumze kidogo, atuambie jambo lake ambalo yuko nalo, alafu nitakaribisha maswali matatu manne mpaka matano, kisha tutafunga hafla yetu. Karibu sana mkurugenzi.